Ambapo tuna dakika kama 19 hivi kumaliza mjadala huu. Studioni ni naye Josephat Kamanya na Shadrack Wamboi, mwanasheria, na Kamanya ambaye ni mchanganuzi wa sera na uongozi. Kamanya, rais ana nia gani kwa kuendelea kukaa katika uongozi ambao kwanza uliuita ni kama wa kulindana lindana?
Naam.
Kwa nini anataka kulinda uongozi wake ama ushirika wake na usuhuba na Raila Odinga?
Well, nikiangazia hii sio kutaka, sio kwa kutaka. Ni hana namna. Sababu kumbuka kuna ile tunasemanga kwa kimombo hii serikali iliitwa illegitimate, yani watu walikataa. Wakati revolution ya Gen Z ilianza mwaka jana, wakasema kulingana na venye mnaendeleza hatutaki, hatutambui nyinyi. Naona kila siku watu wanasema Kasongo, Ruto must go, Zakayo ashuke. Haya yote ni namna ya kusema hii serikali kidogo tumefika mwisho, tumefika kikomo. Lakini naye sababu tuko na katiba, na hiyo ndio natakanga tukumbuke kila wakati kama Wakenya tukiongea, tunaongozwa na katiba. Tulikubaliana hiyo ndio ile sheria tumetunga na ituongoze. Lazima naye rais sasa, kama hata resign kusema ametoka kwa ofisi, lazima aanze kutafuta njia ya kuendelea kuwa kwa ofisi mpaka uchaguzi unaokuja.
Ofisi.
Na sababu hakuwa na namna nyingine, sasa ni kutafuta opposition, upinzani. Hiyo ndio inakuanga ni kawaida ya serikali yenye imekataliwa, yenye imepata hali ngumu ya kuendelea kuongoza raia wa nchi yote ile, sio Kenya tu, duniani kote kunafanyika hivyo.
Ndio.
Unapata wanafanya ile ushirikiano na upinzani. So si ati rais amekaa pale kwa kutaka, ni juu hana namna. Na ndio ona na kando na kukosa namna ya kutaka kubaki kwa ofisi na kushikana na upinzani, imebidi upinzani ukakuja na zile demand zake, wakasema tunataka hivi na vile na vile, ukasikia yes.
The 10 points agenda.
Kando na hiyo cabinet pia mawaziri ikagawanyika na mambo mengine ya kichini chini hatuoni. Kumbuka pia mpaka uaniaji wa AU wa Raila Odinga ulikuwa ni pale ile park, tukikusupport na sisi tusaidie pale, na rais akafanya ile campaign sana kwa kutumia pia fedha zetu kama Wakenya, na Mungu akasaidia, hawakupata, tunashukuru.
Raila Odinga AU, ndio.
Sasa hakuwa na namna, ndio namaanisha ni jinsi ya kujaribu kusurvive, lakini tatizo kuu hata si wao kushikana, sababu hii ni ile ndoa tunasema ni arranged, si ya kujichagulia. Hii ni arranged marriage yao. Tatizo kuu ni kuwa sisi kama Wakenya tunaendelea kuumia kutokana na ushirikiano wa huu muungano. Kwa namna hii, saa hii umesikia juzi juzi tu Right Honorable Raila akisema afadhali tungeacha tu Adani wafanye kazi yao ya airport. Ilhali wakati ule iliachiliwa na Wakenya wakasema hatutaki, kwa sababu tuliona ule mpango haukuwa sawa kulingana na mapendekezo yetu na sheria zetu na fedha zetu, sababu pesa yote inatumika.
Ndio.
Kama ni kodi tumekata, ni pesa yetu. Kama ni deni tumepata, ni kodi tutakuja kulipa. Watu hawakufurahia. Lakini unaona sasa ule Right Honorable Raila amekosa nguvu ya kumkashifu rais ama serikali akiwa kama upinzani, sababu aidha serikali imeingia upinzani ama upinzani umeingia kwa serikali. Hii sasa ndio inakuanga gharama. Rais atabaki pale, ataendelea tu ile kumanage upinzani, Wakenya wanaumia zaidi. Tuko saa hii na mambo ya SHA. Tulikuwa na NHIF. Ikasemekana tutumie bilioni 104 ili tuwe na mpango mzima dhabiti wa kiafya. Pesa zimetumika kulingana na venye walisema, na saa hii tulikuwa tunatarajia huduma itaimarika vizuri, sababu kumbuka, lengo kuu la kuunda serikali la kuanga ni tupate services, huduma bora.
Huduma bora, ndio.
Baada ya pesa kutumika kidogo kidogo, saa hii sijui bilioni 40 ama zaidi, hata ijulikane ni ngapi, hazipo. Sasa ilikuwa na haja gani? Lakini unaona Raila haongei hayo mambo, na kwa kweli yeye ndiye anafaa kuwa kiongozi wa upinzani. Kidogo kidogo ameanza kusema ile manifesto ya Kenya Kwanza na Azimio zilikuwa tu sawa, mambo ya affordable housing hata ni 6,000 watu wajaanza kupewa ile Azimio. So nikisema hivyo namaanisha kuwa unapata they pick and choose, wanachagua ni swala lipi la kuongelelea ambalo linapatia ile political expedience, inafanya wapate umaarufu wa kisiasa. Lakini ikifika ni masuala ya maendeleo, hiyo inakuwa ni ngumu, kwa sababu pia rais kuna kitu hawezi taka kufanya kama itamkwaruza mpinzani.
Naam. Katika mazungumzo yetu ya pembeni, Shadrack alizungumzia kwamba siasa hazina sheria, hazina maadili, hazina kanuni.
Naam. Ndio. Naam.
Hili ni moja ambazo inafanya upinzani kwamba iwe liwalo bwana, bora sisi tupo ndani na mdomo umeshiba, bora tuendelee.
Well, siasa si eti ndio haina kanuni, sababu iko na kanuni zake. Kwanza tunasemanga politics makes strange bedfellows, yani itafanya mshikane na mshirikiane watu kwa kawaida hamngeshirikiana, lakini juu ya masuala yenyewe ya kisiasa mnafuatana. Shida yetu kama Wakenya, tulikuwa hapa juzi tukiongea maneno ya katiba, tukasema shida yetu ni ukatiba. Sasa shida yetu ikija kwa siasa ni wanasiasa ambao tunaweka kwa ofisi. Watu tayari wanajuana wenyewe kwa wenyewe, na nataka kupeana mfano wa 001 Joho. Alikuwa na mkashifu rais wakati wa siasa, lakini Joho ashaokoka na sasa anasema rafiki yake na mtu mwenye anaweza okoa Kenya ni rais. Nikisema hivi namaanisha vipi? Ni lazima sisi kama Wakenya, sababu hakuna mwanasiasa mwenye hujichagua. Tunasemanga wanasiasa ni reflection, ni kioo cha jamii. Vile tulivyo sisi, uadilifu wetu, hulka zetu, tabia zetu, mienendo zetu, ndio inafanya tunakuwa na watu kama hao. Na ujue ni ukweli, tuliambiwa rais ni mwizi, mimi nikamchagua na tukasema huo mwizi ndio tunataka. Kweli si kweli? Sasa unapata wakati tunaanza kusema wanasiasa ama siasa ni tope, yani inakuwa ni mchezo mchafu, unaharibiwa na wachezaji.
Kweli.
Sababu nchi zingine ukienda tu Singapore, uende Taiwan, uende wapi, wako na sheria, wako na wanasiasa, lakini wanafuata katiba. Wale waliochaguliwa wanafuata maadili vizuri, wana uadilifu, vipengele vya siasa na ofisi vyenye inafaa kufanya wanatimiza vilivyo. Shida sio ofisi, shida sio siasa, sababu hata zile nchi zimeimarika, wako na siasa, wanafanya uchaguzi, wanakuwa na matokeo, kunakuwa na utofauti na watu wanaendelea na maisha. Shida yetu ni wale tunaoshirikisha katika uchaguzi, katika ofisi, ndio wanaenda wanaharibu. Alafu tunaonekana sasa sisi kama Kenya ama kama Afrika ni kama hatujui kupanga nchi, siasa na uchumi wetu.
Bila shaka Shadrack Wamboi, katika swali la mwisho ambalo nimeliuliza, unaona shida yetu iko wapi?
Naam, shukran sana Yeri. Shida kubwa sana ambayo Wakenya wako naye mwanzo ni bunge letu la taifa. Bunge letu la taifa ndio chanzo cha shida zote ambazo tunazivumilia kwa sasa. Na nasema hivi kwa unyenyekevu kwa sababu jinsi Josephat alivyosema ya kwamba ndio siasa yetu imechafuliwa na watu ambao wamewekwa pale. Wakati ambapo serikali hii ya Kenya Kwanza ilipoingia ofisini, kulikuwa na sheria ambazo zilikuwa pale, zilikuwa zinatusaidia kufanya mambo fulani. Wakati ambapo waliingia, jambo ambalo walifanya pengine la kwanza ni kubadilisha sheria ambayo tulikuwa nayo ya kutusaidia katika bima ya wananchi kwa kijumla, ile maarufu kama NHIF ambayo tulikuwa tunatumia. Wale wabunge wetu walikubali wakabadilisha ama wakatumika wakabadilisha sheria kutoka NHIF wakaja na hii ya SHA. Wa sasa hao hao ambao walibadilisha sheria yetu, sheria ambayo pengine kama ilikuwa na kulikuwa na mambo fulani ambayo pengine utendakazi ulikuwa mbaya, wangeweza pengine kutilia mkazo ili mahali ambapo kulikuwa na dosari tuweze kupata suluhu, lakini wakabadilisha sheria. Kwa hivyo ni kumaanisha unaposikia mbunge anakashifu SHA, yule mbunge kwa kweli hamaanishi anachosema. Kule kwetu Kajiado North constituency, mbunge wetu kule anajaribu amekuja kujionyesha kana kwamba amekuja amebadilika kwa sasa. Yeye ndio sasa unamsikia akizungumza kuhusu haki za kibinadamu. Na yeye ndiye anasema waandamanaji wapigwe mishale. Yeye ndio unasikia bado akija maneno akizungumza sasa kuhusu SHA na wizi wa SHA, ila hali yeye ndiye mwenyewe na yeye na wengine ambao walipitisha sheria ya SHA. Unapozungumzia kuhusu hizi affordable housing na pengine mambo mengi ambayo yanatendeka na Wakenya wengine hawaelewi. Juma lililopita kulikuwa na tashwishi pale katika hiyo Nkaimurunya, umekuwa ukisema ya Nkaimurunya ward. Kulikuwa na tashwishi hawa viongozi wetu wa kanisa ya PCEA wakilalamikia ya kwamba kuna zile nyumba zile za affordable housing ambazo zinajengwa katika shamba lile na hawajahusishwa. Hawakatai maendeleo lakini hawajahusishwa. Yule mtu ambaye umemsikia sasa akijaribu kukashifu serikali kwa sababu ya hii affordable housing ni yule yule ambaye alipigia mswada wa fedha wa mwaka 2023 akapigia upato ili ile affordable housing ikawekwa pale katika housing levy ikawekwa katika sheria. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa yote 9 10 ni kwamba iende iwe pengine tumbadilishe rais wa jamhuri letu la Kenya, tukiwa na bunge lile ambalo tuko nalo itakuwa tu ni kazi bure tu.
Ni kama tu hesabu ambayo umepiga shilingi milioni 1 ukapiga na sufuri times zero, inakuwa tu ni sufuri. Kwa hivyo inamaanisha kama sisi kama Wakenya tuko na nia ya kubadilisha nchi yetu, mahali ambapo tunafaa kusema must go ya kwanza ni wabunge wetu.
Bila shaka, kwa sababu sina muda zaidi, nataka nikupatie angalau dakika moja hivi tukifunga mjadala huu, tuelekee katika mahakama kule.
Naam.
Kamanya, kwa dakika moja hivi tukifunga mjadala mzima huu, kauli yako ya kufunga itakuwa ipi?
Naam. Kauli yangu ni kwa haraka, sababu najua tunarudi kotini. Ni kuwa sisi kama Wakenya, hii nchi ni yetu, na jinsi ya kubadilisha tu serikali ni kupiga kura. Mwanzo watu waanze kujitayarisha kujisajili na kujiandikisha kuchukua kura.
Ndio.
Pili, tujue mimi nafurahia huu mfumo wa muungano wa serikali. Waendelee vivyo hivyo mpaka kwa debe, ndio tuwapeleke nyumbani wote pamoja. Venye mwenzangu amesema, mpaka wabunge, tuunde serikali itakuja kutumikia Wakenya, tupunguze ufisadi, tuendeleze nchi. Naam.
Shadrack Wamboi.
Naam, kauli yangu itakuwa kwa wananchi na kwa Wakenya. Mimi nitawaomba sana na nitawarai wananchi wa Kenya ya kwamba wasikubali kudanganyika. Wakati kama huu ambapo tumeona watu kidogo wametamauka, watu wako ile kwa kimombo wanasema wako na ile desperation. Wasikubali hii desperation yao itumike kuwapotoza ama kuwapotosha hata zaidi. Kwa hivyo wakati ambapo tunaelekea wakati huu, nimeona IEBC imetangaza tarehe 29 kutaanza na ile usajili mpya wa wapiga kura. Pole. Mimi nitaomba wananchi waende wajiandikishe, tuchukue kura. Wakati ambapo tutaenda pale katika hizi kelele zote za one term, two term, fresh term, Wakenya waende waketi chini, waadadisi wa viongozi wao. Ujue huyu ni kijana ambaye alipewa nafasi ya kutuongoza, kutusaidia ili tuweze kupata suluhu ya shida zetu. Lakini ni kijana ambaye anatumika kuiba kwa NGCDF. Huyu ni kijana ambaye anatumika kupotosha wananchi. Yeye tu ndiye alituambia haya ni sawa, hawezi kutuambia ati yeye alidanganyika. Hapana. Ile shida kubwa ambayo tuko nayo katika jamhuri letu la Kenya itasuluhishwa na wabunge, na ili tuwe na bunge, ili tuwe na nchi nzuri, lazima tuwe na watu ambao wanakinga masilahi ya wananchi katika bunge na pia wanasaidia kuchunga serikali ili serikali isijifanye kuwa kubwa, isijifanye kama sikio ambalo linakuwa kubwa kuliko kichwa.
Asante sana. Ni Shadrack Wamboi, mwanasheria, na vile vile tumekuwa naye Josephat Kamanya, ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na sera. Nashukuru sana kwa kuja studioni ya dhuhuri hii, lakini kwanza kabla ya kuondoka, mimi nataka nikupeleke mahakamani kule tuweze kusikiliza ni kipi kinachoendelea, manake Hilary